Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watazamaji mnaonitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, naomba utege sikio unisikilize kwa makini, kwa sababu mimi ni mtu napenda kuwashauri. Kwa siku ya leo nataka utege sikio kweli kweli unisikilize, kwa sababu dunia tunayoishi tumezaliwa tunawakuta, na wale tuliowakuta walizaliwa wakawakuta. Sasa inamaanisha kwamba kuna waliotutangulia. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba knowledge imetoka wapi. Wengi wanajiwekea kwamba knowledge imetoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. Tega sikio nisikilize kwa makini. Sio kuwa na knowledge ya kwamba pako ende shuleni. Hapana. Sio kufahamu mambo au kuelewa pako ende kusomea mambo kama hayo. Watu wengi ndio maana wanafeli. Kuna watu waliosoma Biblia wakaimaliza, na wale waliotofasiri Biblia unakutana kuna mengine hawayajui, kwa sababu mjue ya kwamba kuna ujuzi. Mimi Mungu aliye juu mbinguni, El Elyon, God Most High, alinionyesha kwamba kuna binadamu walifundishwa na maalien, na hayo maalien hadi leo ndo yako juu, ndo yanaongoza, ndo yanatumika serikalini. Kuna viumbe vingine vinaitwa reptilian. Hizo reptilian na hivyo hivyo vinafundisha watu, vinafanya ndo vina akili, ndo vinakuja na knowledge ya kutengeneza vifaa vya kupigana, uuaji, kuonyesha binadamu uchawi, mambo kama hayo. Sasa watu wengi wanajua ukweli, lakini hawapendi kuambia watu wengi au watu wengine wajue ukweli, kwa sababu hao wanafundishwa na hivyo viumbe vya ma-alien, reptilian na kadhalika, mapepo, sijui ni nini, mizimu na vitu vingine. Hawawezi kutoboa siri ya kwamba tumefundishwa na viumbe vya aina hivi, kwa sababu vinakubaliana, vinapeana mikataba. Ndio maana hadi leo wachawi ni wengi, waongo ni wengi, watapeli ni wengi, wanazidi kupotosha watu. Mimi sijatumwa na Mungu aliye juu mbinguni kuja kuwaibia ninyi. Ndio maana nawafundisha kwa bure, nawaelekeza kwa bure, nawaonya kwa bure. Sasa kitu sasa kinanisikitisha mimi, kinaniumiza ni pale sasa tukifika kwenye swala la wachawi, kwa sababu wachawi lazima wawe na mapepo, lazima wawe na mizimu, lazima wawe na ukaribu na maalien na mareptilian, kwa sababu ndio vinatawala, vinatumika 24/7. Umezungukwa na hivyo vitu nimetaja. Umezungukwa na wachawi, umezungukwa na waganga wa kienyeji, umezungukwa na mizimu, umezungukwa na mapepo, umezungukwa na maalien, na mareptilian na vitu vingi. Na watu wa giza wanaviona na wanajua hiyo siri. Sasa wewe mtazamaji unaonitazama mimi, sana sana yanayofanyika kwenye ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru ni vitu vya kutisha sana. Wa ulimwengu wa nuru wanapigana na wa ulimwengu wa giza. Sasa wewe ukilala ukiamka ujue yamefanyika ulimwengu wa giza na nuru. Wa ulimwengu wa giza hawakuja kupigania wewe, wanataka kukumeza wewe, wanataka kukula. Ndio maana hadi leo wachawi hawana nini? Hawana msamaha, hawana huruma wachawi, hapana. Sasa ngoja niongelee sasa. Watu wengi wanasema tumia knowledge, tumia knowledge, enda shule, fanya hivi. Mimi sijaenda shule kusomea mambo kama haya, hapana. Mungu aliye juu mbinguni alinichagua kwa ni vema mimi niko sahihi, mimi nafasi hii ninaifaa kwa sababu nimevumilia mambo mengi sana. Unapovumilia majaribu, mateso, Mungu anakuinua, anakupandisha, anakuongeza nguvu. Lakini ukisema nimevamia, ngoja nirudishe mabaya, Ndugu yangu, utafeli. Shetani hawezi kufukuza shetani. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye nitatumia nguvu nilizobarikiwa na Mungu aliye juu mbinguni kupigania kondoo yake au kondoo zake, kupigania neno lake. Ndio maana huwezi kunidanganya mambo ya Biblia. Biblia imeandikwa na watu binadamu kama mimi, lakini waliokuwa wanazungumza na Mungu. Kuna baadhi walizungumza na Mungu, kuna baadhi wameambiwa ndio wakaandika. Sasa leo nikikwambia mimi, kwa sababu umeshajiwekea maandiko, unasema nilete maandiko, lakini hujui wale walioandika maandiko waliongea na Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana naona ndani ya Biblia tunazosoma, ninyi watumishi wa Mungu, ninyi waskofu na kadhalika, Biblia mnazosoma hazienei. Kuna mambo mengi walikuwa wanaondoa. Sana sana mambo waliondoa ni ya wachawi, jinsi wanaongoza, jinsi wanatawala, jinsi hiyo mijitu, hayo ma-alien, hayo mapepo, ma-reptilian vinavyoongoza, jinsi shetani anataka kuongoza. Vingi wameondoa kwa sababu wangeviweka ungejua na ungeelewa. Ndio maana wameondoa ili vio mtihani kwako kuelewa. Mpaka nakwambia enda shule, nenda hivi, nenda hivi, kwenda shule, kwenda shule kusoma sio eti ndio kupata elimu, ndio kuwa na akili. Hapana, kuna akili ya kuzaliwa Mungu amekuumba nayo. Sasa topic ya leo nitaongelea kuhusu wachawi. Wachawi wamekuja na njia sasa ya kuloga watoto wao, kuwasababisha wao ni watu wa kuvuta bangi, wao ni watu wa kulewa sana, wao ni watu wa uzinifu, wao ni watu wa kuuana. Yote yanatoka kwa wazazi wao, wanawatupia ni mapepo. Ukiona mtoto wako ni mlevi, haachi ulevi, ujue sio yeye, ni kile kimo ndani mwake. Ukiona mtoto wako anatumia madawa ya kulevya, sio yeye, ni kile kimo ndani mwake, ametupiwa na wazazi. Mwisho wa siku, ili wasijue ya kwamba ni wachawi, utakuta amegonga, amegongwa, ameua mtu. Vijana wengi wako jela kwa kosa la kufanya nini? Kosa la uuaji, kosa la madawa ya kulevya, kosa la kulewa, kosa la ubakaji, kosa mambo mengi. Ni vijana wengi, kwa sababu wachawi ni wengi. Mimi hata siku moja sitowapenda wachawi. Nitatumia nguvu zangu nilizopewa na Mungu aliye juu mbinguni kupigania kondoo zake. Nadhani ninyi wachawi mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye. Cha kwanza nimewashinda. Cha pili hamniwezi. Cha tatu nitawaaibisha. Cha nne nitawakemea. Mungekuwa na uwezo, mungekuwa mmeshaniua, mungekuwa mmeshaniondoa, mungekuwa mmeshanikula nyama, kwa sababu lengo lenu ni la kuniangamiza mimi, la kuniondoa, kwa sababu nazidi kutoboa siri zenu. Na mimi sitochoka hata siku moja. Enyi kondoo za Bwana mahali mlipo, ukiona wewe roho yako au nafsi yako inakutuma ufanye mema, lakini unajikuta umefanya mabaya, ni kwa sababu vile vimo ndani mwako wamekuwekea. Kwa sababu ni mikataba. Unapozaliwa mtoto mdogo, wazazi wanakuwa wamejua wa ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Ukiona pita changamoto nyingi haziishi, ujue kati ya mama yako, baba yako, ndugu yako, kuna mhusika ndani. Damu ni nzito, ndio maana wanasema damu ni nzito. Kama kuna damu yako inahusika, vinakuwa vigumu sana. Mapepo, mizimu, malipilian, reptilian, maalien, shetani, ibilisi, wachawi, waganga wa kienyeji, mizimu, mapepo havina huruma.
Vinakuja vinakuchekea wakati vinataka kuangamiza. Sasa la kumalizia sasa ni hili hapa. Kwa wale wanaosema tumia Biblia, usisome Biblia, mara soma mara nini. Biblia imeandikwa na watu. Wewe mahali ulipo, omba Mungu aliye juu mbinguni. Omba Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai. Na Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Usipoteze muda wako wakaenda shule tunaenda kusomea Biblia. Kusomea Biblia sio kuelewa. Atakaye kuelewesha ni Mungu aliye juu mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Ni wengi wamesoma ndio wanapotosha kondoo za Bwana. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu ambariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.